Kuota wakupe gari, fanya kazi sawa na watu. Anasema watu anafanya huku maovu, alafu analeta zinga la zawadi. Nasema ngoja, nimefanya hivi, nampelekea mchungaji milioni 3, ili nikakusikia kwamba umenipa ili kunifunika, takutoa vibaya sana na hutaamini. Sema nawaombea, mwe mnasema pokea mpesa, pokea, apokee mpesa kutoka wapi? Pokea, Mungu awatikise watu, awatikise wakina nani? Akutikise na wewe basi.
Labda wewe ni kwa nini unafanya yote haya?
Okay, sawa kabisa. Mimi ndugu mwandishi, kabla sijamwambia mtu au sijamfundisha mambo ya kutoa, namfundisha kufanya kazi, kwa sababu hata mimi mwenyewe nafanya kazi, nafanya kazi kulingana na andiko. Paulo alisema kwamba tusiwalemee watu, na Paulo alisema nilifanya kazi kwa mikono yangu ili nisiwalemee wengine, ila niwafundishe nyinyi kumtolea Mungu. Ni hivi, kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu ninakufundisha kwanza kufanya kazi, kuwa na miradi yako binafsi, uwe na miradi yako binafsi, ili ninapokufundisha kwa habari ya kumtolea Mungu isiwe kama unanitolea mimi, unamtolea Mungu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nahitaji kumtolea Mungu kama mchungaji. Kwa hiyo ninawafundisha hivyo kwamba wafanye kazi kwa bidii ili wawe na kitu chao wenyewe, na mimi niwe na kitu. Mimi unaponipa na mimi nikupe. Kwa nini? Kwa sababu mimi nahitaji kubarikiwa na wewe unahitaji kubarikiwa. Usinipe kitu kama unanipa mimi kunifurahisha. Fanya kitu kama kumfurahisha Mungu, maana anayebariki ni Mungu. Ukinipa mimi ili nikupende, utakuwa umekosea. Mpe Mungu akupende. Na ndio maana nawafundisha kwamba hapana, hata kama unaona vyovyote, usije ukanipa ili kunifunika. Toa ili Mungu akubariki. Maana ukinipa mimi ili kunifunika nikakupenda mimi, alafu nakukosesha na Mungu, kwa sababu kuna watu anafanya huku maovu, alafu analeta zinga la zawadi. Nasema ngoja, nimefanya hivi, nampelekea mchungaji milioni 3, ila atakaposikia hili asiwe na neno lolote juu yangu. Mimi nauita huo ni uhuni. Unatakiwa ukifanya hivyo na nikakusikia kwamba umenipa ili kunifunika, takutoa vibaya sana na hutaamini. Nilikuwa nawafundisha taleo, nikasema mimi ukitoa nguniani na kubariki kama mtu atakayetoa gari. Ukitoa ya nyungu wanaloita la mboga za maboga, mimi nakubariki kuliko aliyenipa pikipiki. Ukitoa senti 5 na kubariki kama aliyenipa nyumba. Kwa nini? Nawahamasisha washirika wajue kumtumikia Mungu, wajue kufanya kwa ajili ya Mungu. Na mimi ndio maana nafundisha kwamba nikiwa nacho nakupa, ili useme Baba, Mungu akubariki, na mimi nabarikiwa. Nikipita dukani kwako siji nikasema Mungu amenigusa unipe soda. Nanunua soda kwa wingi ili nikubariki wewe. Na nilishawaambia usije ukasema baba kunywa ya baridi moja. Sijaja kunywa soda pale, nimekuja kununua. Ukitaka ninywe ya baridi nyumbani, lakini sio kwenye ofisi yako.
Sio kwenye ofisi yako.
Kwenye ofisi yako na kuheshimu. Na ukiona kwamba ofisi yako haitakiwi kunipa nyongeza, usinipe. Niseme kwa sababu ni mchungaji nampa nyongeza alafu naingiliwa, ni vibaya. Wewe nikamilishie kama inavyotakiwa ili uwe na faida kwenye biashara yako. Kwa hiyo nawafundisha watu wafanye kazi ili wawe na kitu cha kwao, wasifanye wala siwezi nikasema basi nimeota Mungu au leo nimeota naomba gari nimeota. Huo ni usanii. Hakuna ndoto za kuota wakupe gari. Fanya kazi. Sawa na watu anasema nawaombea, mwe mnasema pokea mpesa, pokea, apokee mpesa kutoka wapi? Pokea, Mungu awatikise watu, awatikise wakina nani? Akutikise na wewe basi. Kama wewe akikutikisa utafurahi umetikisika, hamna hela. Kwa hiyo tunataka kuona mtu anafanya kazi ndipo anakuwa na kitu, sio ujanja ujanja huu, hapana. Tunataka mtu afanye kazi awe na kitu. Mimi hata wachungaji wangu ni mashahidi.
kwenye jimbo, nawafundisha kwamba wachungaji, ukitaka kuwa na kitu, ukitaka kupendwa na watu, fanya kazi. Uwe na kitu, watu wanapofika kwako wakikute kitu. Sio muda wote uoneshe una njaa madhabahuni. Hii madhabahu hatujaileta kwa njaa, tumeileta madhabahu ili Mungu atukuzwe. Tumeweka madhabahu ili tuone kupitia hiyo madhabahu Mungu anatukuzwa. Watu wanaanza kufanya kulingana na wewe kwamba sisi tunafanya ni kwa Mungu, lakini wakiwa wanafanya kwa sababu ya njaa njaa zako, huo sio utumishi.
Sio utumishi.
Inatakiwa uwe na kitu cha kufanya, uwe na kitu hata nawe cha kuwapa wengine, uwe na kitu hata nawe cha kutoa. Nina watu ambao wakati mwingine nakutana nao wa bibi zangu hapa. Hapana.
Kama leo hapa nimeona.
Umeona, nitaka niseme, maana wengine nimewapa kanisani.
Amekuja kulia,
Amekuja kulia hapa, nasema baba, mimi nimelala na njaa. Hachukua hii kali. Mimi baba sina nauli, nimekuja tu ibadani, naomba ya bodaboda. Hii hapa, nenda. Sasa kama mchungaji ukawa unatoa hivyo, na wewe unabarikiwa.
Wewe unabarikiwa.
Lakini ukiwa unasema kila kitu watoe wewe, wao, hapana. Mimi hicho hata wachungaji wangu wanaelewa, nimewafundisha. Na sasa hivi niko kwenye sera ya kwamba kila mchungaji ajenge nyumba ya kwake.
Ya kwake.
Wale walikuwa wanaishi kwenye nyumba za kanisa wahame, wajenge nyumba za kwao.
Za kwao.
Ili wa nani hata baadaye akifa mke wake abaki kwenye usalama. Alafu vile vile ni hivi mwandishi, kama wachungaji tukawa tunaishi kwa kutegemea kanisa, siku nikifa wanaleta mchungaji mwingine. Sasa mke wangu, watoto wangu wataishije sasa? Maana nilikuwa nategemea kanisa. Kwa hiyo inatakiwa mchungaji tunasema afike mahali ajitegemee, aishi, ili kusudi baadaye akiondoka yeye familia ibaki na amani, ibaki na baraka. Kwa mfano itokee mimi naishi kwenye nyumba hizi za kanisa, nimekufa, anakuja mchungaji mwingine, utasema mwache mama kae humo?
Za kanisa.
Haiwezekani, lazima watamtoa mama ili aje mchungaji, maana zile ni nyumba za kanisa. Lakini Haiwezi kumlea.
Na haiwezi kumlea kanisa.
Kwa sababu sasa inatakiwa, kwa mfano hapa alikuwepo Mwakasaka. Nimekuja mimi. Sasa mama yupo pale, watoto wapo pale. Sasa angekuwa je Mwakasaka hajajenga ile nyumba? Angekaa wapi mama?
Angekaa wapi?
Angekaa mazingira gani? Sasa Mwakasaka alijenga nyumba, kwa hiyo mama yuko kwenye nyumba yake, na mimi mchungaji kwa moyo wangu namlea yule mama, na ni wachache sasa wanaoweza kuwalea wajane. Kwa hiyo naomba sana, hili ndio ninalosema kwamba ndio msimamo wangu, ya kwamba nafanya kazi ili niwe na mimi na kitu cha kutoa. Nafanya kazi ili niwe na kitu cha kugawia wengine.
Sasa wengine hapo wanasema afanye kwa mfano, si ndo kazi hiyo ya kanisa, sasa anaenda kuombea kule kufanyaje? Si ndo kazi hiyo sasa kanisani kuombea?
Okay, sawa. Unajua ukiwa huna kitu chochote maombi yanageuka kuwa omba omba. Maana utazunguka kuombea, usipopata kitu unapoombea unawachukia uliowaombea, maana hawajatoa kitu. Lakini kama una kitu unawaombea, unawaachia baraka, unarudi nyumbani kitu chipo, unakuta uko vizuri tu. Lakini kwa Unaweza ukafungua duka, unaweza kwa mfano mimi sasa hivi nimejenga nyumba za kupangisha pale Ngeke.
Unafanya biashara.
Kwa hiyo nachukua kodi kwenye nyumba zangu, nina mashamba yangu, nachukua kwenye mashamba yangu. Kwa hiyo inakuwa hata mtu akiniita, hata wakisema baba uje tuombe, naenda kuwaombea kama watoto wangu wakiwa wakisema baba hii soda kunywa na kunywa, wakisema hamna na wabariki. Lakini kama huna kitu utazunguka kuomba, baadaye utaanza kuhubiri mahubiri ambayo sio pale mbele. Hamunitunzi, hamnipi chochote, hamfanyi chochote. Sasa ndio mahubiri hayo sasa. Watu wanakimbia sasa. Wahubiri watu kwamba nipo hapa kwa sababu ya wito, Mungu amenibariki, nataka na nyewe wanangu Mungu awabariki. Basi unakuta mambo yanaenda. Ndio maana unaona tunanunua vitu, mimi ndio natangulia. Jamani, kama mchungaji nina laki, naomba wakuniunga. Watu wanaunga maana nimetoa. Sasa kama sina, takuwa toeni alafu mimi nimekata.
Ile toa
Hapana, hapana. Toa ndugu na utabarikiwa. Na wewe toa utabarikiwa. Kwa hiyo mimi ndio maana nawafundisha kwamba ndugu zangu, na mimi natoa, na nyinyi toeni kwa Mungu. Nawapa na mimi toa kwa Mungu.
Asante sana mchungaji. Labda kwa wale wachungaji wanaotumia vitu vingine kuwabariki watu, kuna watu tunaona wanabariki kwa kupitia udongo, kwa kupitia maji, kwa kupitia vitu mbalimbali, Mafuta, Hilo kama askofu?
Mafuta. Kwa kweli, je, Mungu hana vitu mbadala. Mungu ni Mungu. Tunalitumia jina la Yesu peke yake, kama alivyosema, kwa jina lake watu watapona, kwa jina lake watu watabarikiwa, kwa jina lake watu wataishi. Hivi vitu mbadala badala ya jina la Yesu, huu ni usanii tu, kwamba huu ni usanii, kwa sababu haiwezekani leo tu mimi naanza, alafu sasa kama kweli vitu hivyo ni vya kupona, mbona vinauzwa? Unauzaje mafuta na unauza maji? Watu nimekuta juzi Mbeya wanauza Mirinda, ni damu ya Yesu, Mirinda 2,000 chupa ya Mirinda, watu wananunua 2,000 chupa, wanaenda kumimina, ni damu ya Yesu. Huo ni uhuni. Inatakiwa tulitumie jina la Yesu. Vitu vyote wanavyovifanya badala ya jina la Yesu ni uganga wa kienyeji. Nakwambia ni uganga wa kienyeji, kwa sababu tunatakiwa tulitumie jina la Yesu peke yake, sio mafuta, sio maji, sio nini. Hivyo vitu vyote vingine tukanyage, sijui sasa nawavalisha miguu ya chuma. We, hivi vitu vinatoka wapi? Watu, nataka nikwambie mwandishi, watu wanatafuta namna ya upigaji hela, wana tekniki mbalimbali za namna ya kupiga hela. Kwa hiyo mtu anaanzisha tu mtindo fulani wa upigaji hela, mimi nitasambaza maji, wote watakaonunua maji haya watabarikiwa, basi maji haya watapona.